Bana, tulikuwa tunaangalia mchezo wa Dar es Salaam Africans walivyokuwa wanakutana na Ahly pale Misri, na matokeo yametamatika kwa Dar es Salaam Africans kufungwa kwa goli 2-0 wakiwa ugenini. Na hapa tuko na shabiki wa Dar es Salaam Africans na ni mwanachama pia, usisahau, si mwingine ni Chamunda. E bwana, mambo vipi?
Eh bwana, kwa poa, niambie Mula Omari mwenyewe.
Kinyonge sana kwa sababu tumepoteza tukiwa ugenini kama taifa.
Ah, watu wa mpira mara nyingi siwezi kusema kinyonge. Mpira, mchezo wa mpira ndio kama unavyojua una matokeo matatu. Tulikuwa ugenini, tulipambana hakikisha tunapata alama japo moja. Mwisho wa siku leo mchezo wa upande wetu tumepoteza mchezo katika hatua ya makundi. Ni mchezo wa kwanza ambao sisi kama Yanga Afrika tutakuja kujipanga mchezo wa nyumbani, kwa sisi tunapata alama tatu ili kufika malengo ambayo tumejipangia.
Mnageuka nao sasa Ahly. Baada ya hapo mtaenda kupiga pale New Amaan Complex, lakini mmeangalia kikosi chenu kwa mchezo wa leo, mapungufu yalikuwa sehemu gani?
Nadhani mapungufu ambayo yaliyojitokeza ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia kama goli la pili tumepasia wenyewe, mwisho wa siku amechukua mpira ameenda kutufunga. Goli la kwanza Ize Patrick Mwenda amechelewa kuruka na yule mshambuliaji Trezeguet akapaga mpira utosi katufunga. Ninachoamini kwamba Yanga tulikuwa na mpango mzuri sana. Mpango ambao tuliingia nao kipindi cha kwanza, kama tungalifaulu katika dakika 45 pasipo kutufunga lile goli ambalo tulifanya makosa, tulikuwa tuna mpango mzuri sana, lakini mwisho wa msiku kosa moja goli moja, tukabidi tubadilishe mfumo, tubadilisha mfumo ikiwa zote shapata goli, wakawa hawana pressure zaidi, wakafanya kosa la pili wakatuhukumu. Lakini nina imani kwa timu yetu jinsi ilivyo, mwalimu akichanga karata zetu vizuri, ni ambayo tunapata matokeo bila shida yoyote.
Ni wazi tumeshuhudia kikosi cha kocha kikipanga akijaza ukuta mabeki wengi sana, lakini mistake ndogo ndogo zimesababisha yote dakika 90 na kufa kama mbili mkiwa ugenini.
Mpango wa mwalimu ulikuwa ni kupata alama moja, na ndio mpango ambao aliingia nao timu, mpango wa kwanza kupata alama moja, na kama nilivyokuambia kwamba alama moja ambayo tunahitaji tulizikosa kucheza vizuri dakika 45 za kwanza pale tulipofanya kosa la kuto kumwangalia Trezeguet anavyoruka hewani nani Zai Mwenda akachelewa, tukafungwa lile goli. Lakini nimekuambia tumwangalia Ahly walivyo na sisi Yanga tunajiamini sisi tulivyo, hawezi kutufunga nje ndani. Na mimi na imani tutagana nao alama, wao wamechukua tatu na stari 31, ni ambao tunachukua alama tatu, kila mtu atakuwa na pointi 7. Si timu mbaya, sio timu ya kubeza, tunajipanga kisha tunapata alama tatu.
Tuseme kwamba kama mlikuwa hamkuwaheshimu hivi Ahly baada ya kuona mkiwashambulia kama mnawaweza, na ndio maana yakatokea haya madhara yaliyotokea.
Nadhani goli la ambalo ametufunga Al Ahly, goli la kwanza alikuonyesha kwamba udhaifu wa Yanga walitoka nyuma. Hapana, tulifanya kosa kuto kukaba kwa makini katika hatua ya kwanza, ambapo mtu ambaye amepiga cross alikuwa yuko huru sana, akachagua sehemu gani aupeleke mpira, naye Israel Mwenda akachelewa kuruka hewani, Trezeguet kapata mpira laini katufunga. Lakini sio kwamba Yanga tucheza katika mpira wa kuwadharau Ahly, sababu kama tungadharau Ahly maana sisi tuliamua kukaa nyuma, tulikaa nyuma ndani ya dakika 45, imeshinda dakika moja, tumeruhusu goli. Lakini ukisema Al Ahly hatujawaheshimu, sijui katika nafasi gani ambayo unasema sasa hatujawaheshimu, na ndio maana tulitia mabeki wengi kuliko washambuliaji.
Ahly ni timu kubwa na imeonyesha ukubwa wake.
Mimi nadhani hakuna sio Al Ahly barani Afrika na timu ambayo namba moja. Kukosa kombe msimu mmoja, msimu wa pili kwao sio shida, lakini na imani kwa Afrika sasa hivi hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu ambayo imechukua makombe lile kombe mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Na sisi unajua tunacheza tunaenda kucheza timu kubwa, na ndio maana tukaamua kupaki basi, lakini kati tukachanga vibaya, tukaruhusu goli kipindi cha kwanza.
Katika zile timu nne za Tanzania tayari mmeanza leo nyinyi kwa kupoteza. Mchezo unaofuata ni atakuwa anacheza Azamu, vile vile atakuwa anacheza Singida pamoja na Simba.
Mimi nadhani sisi kama Yanga tunaangalia kwetu. Sisi tunachoangalia, tushapoteza mchezo wetu ambao mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika, ni kurudi nyumbani na kujipanga na mchezo wetu wa nne. Hatuangalii nani anacheza wapi, hatuangalii nani kashinda, hatuangalii nani. Sisi tunachoangalia ni mechi yetu ijayo. Sisi kama wanayanga ni kujipanga na mchezo wetu ujao wa tarehe 31 New Amaan Complex, kuhakikisha sisi tunapata matokeo nyumbani. Tukipata matokeo nyumbani tunakuwa na mchezo mmoja bado nyumbani, tuna mchezo mmoja wa away. Mwisho wa msingi kwenye makundi inatakiwa ni kusonga mbele. Ukishindwa kufunga, ukifungwa mchezo mmoja ukashinda michezo yako nyumbani, maana yake unasonga mbele. Tuna michezo miwili nyumbani ambayo tukichanga kati yetu vizuri, anakuja Al Ahly tunaruka naye mchezo wa mwisho na JS Kabylie, ukishinda mpaka tunakuwa na alama 10. Alama 10 zinakupeleka robo finali. Mchezo wa leo ambao tulifungwa sisi kama na Yanga au tuwe kwenye mstari, lakini tunajipanga tunakwenda hatua ya robo finali.
Majirani zenu walikuwa wanaamini kabisa alama zenu ni nne hapo hapo, mmefikia hapo kwenye alama nne na ndio mwisho wenu hapo hapo.
Nadhani nimekuambia mimi sitaki kuwazungumzia wao. Mimi naizungumzia sasa hivi Yanga Afrika. Kila mwana Yanga ajue sisi tushapoteza mchezo, tujipange na mchezo wetu ujao. Hawa majirani zetu wao waache, wamekwenda kama walivyokwenda, tusubiri atoa kuta kesho. Mimi nina imani kama tumefungwa sisi Yanga Afrika, timu ambayo tuliandaa kwa 100%, ndio katika mchezo ambao ulikuwa unaonyesha moja kwa moja tunaweza kufanya matokeo vizuri, ilikuwa Yanga Afrika. Ile timu ya Simba haiwezi kufanya vizuri kesho kwa sababu wamekwenda kama ndondo, wachezaji watano unakwenda nao kwenye klabu bingwa, unaenda kuchezaje huo mpira?
Ndondo gani wameondoka timu kamili?
Hamna timu ambayo ina wachezaji watano hapa kwenye timu ikapata matokeo, tusiongopeane, labda Ndondo Cup.
Lakini kwenye mpira ambao umetengezwa, ambao kabisa timu imejitengeza, uwezo kuna timu tena wachezaji watano wapya, afu mchezo wa kwanza labda mwalimu asiwapange, na lazima awapange kwa sababu wachezaji wake namba moja wengi wameondoka. Kwa hiyo nina imani kesho ni mchezo ambao kila mmoja anajua Simba anafungwa, lakini Yanga Afrika tuliamini leo tunapata alama japo moja, tumeshindwa, basi tujipange na mchezo ujao.
Tuseme kama hivyo ulivyosema wewe kwamba unaamini kwamba nyinyi mlikuwa mna imani kubwa mngeweza kuvuna walau alama moja, basi tusimkatie tamaa, hata Simba naye anaweza kuvuna walau alama tatu muhimu, na akikosa tatu muhimu anaweza akavuna alama moja.
Kwanza nadhani ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa sitaki kuwazungumzia hao watu, lakini wewe ndio kalazamisha mimi niwazungumzie hao watu. Nakwambia hakuna Mtanzania ambaye kwa sasa hivi ana matumaini na klabu ya Simba kwenye michuano ya Kiafrika zaidi ya Yanga Afrika. Tumeshapotea sisi, nina imani hata wao kesho watapotea. Hawana timu ya kuizuia Esperance ya Tunisia wala wasifungwe. Hakuna timu ambayo ina wachezaji wengi wapya ikaenda kupata matokeo kwenye nchi za Kiarabu. Wewe nimekwambia timu ambayo ilikuwa inaonekana moja kwa moja ina uwezo wa kupata alama ugenini katika mechi za wiki hii ilikuwa ni Yanga Afrika. Tumeshapoteza sisi, ni basi labda tuangalie Azam kwa sababu hapo Kenya kidogo tumewaacha katika uwezo wa mpira, na imani Azam anaweza kupata matokeo, lakini kwa Makolo hiyo sidhani kama inaweza kutokea hivyo.
Ile nguvu moja imerudi sasa hivi, wameungana, wamekuwa kitu kimoja kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kulinda heshima yao.
Hiyo nguvu moja wa Simba ni kama wanandoa tu, wakigombana akija mgeni wanatulia, lakini wakitoka wanaendelea kugombana. Mimi nina imani ni yale yale tu. Abdalla kumuita Dula inakwenda kuwakuta kesho.
Mmepotea leo,
Tumefungwa hatujapotea, kwa sababu mchezo wa klabu bingwa kila mmoja anashinda kwao. Sisi tumecheza vibaya, wao wameshinda, na sisi basi tunawafunga vile vile.
mnarudi vipi tawini sasa?
Sisi tunarudi kwa sisi tuna shida gani? Sisi tunajiandaa kuelekea Zanzibar. Sisi kama wakali wa Mzinga tunajiandaa kuelekea Zanzibar. Tunahakikisha kwenda kuipushi timu ili ipate matokeo. Alama 7 Yanga Afrika katika mechi hizi mbili inawezekana. Tulikuwa tuna mpango tu mpaka tucheza mchezo uliokuja tuwe na alama 8. Imeshindikana, uje alama 3 ili tuwe na alama 7 ili kundi lichangamke zaidi. Kwanza msisahau hili ndio kundi ambalo takiwa kila mmoja alijue ndio kundi dume kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tumepoteza, hakuna shida, tunajipanga na mchezo ujao.
Eh?
Ndio ninavyokuambia hivyo, bila shida yoyote tunakwenda kucheza New Man kama nyuki na tunapata matokeo mbele ya wale. Nadhani mmeona. Tunakaanga wale saa 10 wale, kila mmoja anaomba maji kila dakika. Haina shida yoyote.
Kwa timu hii iliyopotea leo
Sasa tujapotea, sisi tumefungwa. Ukiangalia timu zimefanya makosa moja moja, timu ikucheza vibaya. Ila kwa sababu mchezo wa mpira ukifanya makosa zote nafasi zao wamezitumia, tumekubali tumefungwa pasipokuwa na kisingizio chochote. Mwalimu alipanga timu anavyojua, waamuzi wamechezesha fair, hakuna shida yoyote. Sisi kama wana Yanga tumekubali matokeo yaliyotokea.
Mmelizika kabisa kupoteza alama tatu muhimu.
Lazima ukubali, ndio mchezo wa mpira. Sasa tukwenda kule kwenda kupoteza alama 3, lakini mwisho wa siku imetokea kupoteza alama 3, tunajipanga na mchezo ujao.
Unamwambiaje Simba, Azam pamoja na Singida Black Star?
Tuache ya kwao, ya kwetu yameisha, jipange na mchezo ujao. Wana Yanga tulikutane Amani Complex.
Lakini mnaliwakilisha taifa nyote,
Hakuna, sio taifa Tanzania ile. Hakuna bendera ya taifa pale, hakuna nyimbo ya Taifa Stars. Kila mmoja na msalaba wake. Sisi msalaba wetu umetutoka leo, tuache na wao na msalaba wao. Yeah.
Kila mmoja na msalaba wake,
Kila mmoja na msalaba wake. Hakuna mtu anamwangalia mwenzake.
na kila mmoja atakufa kivyake.
Kivyake, kila mmoja na kifo chake. Si kifo chetu cha goli 2, tukisubiri kifo chao cha kwao kitakuwa cha goli ngapi? Hiyo hapa tukubali sisi tumepoteza mechi, tunajipanga.
Wanaweza wasiwe na kifo wakawa na furaha.
Basi kama atakapo Mungu upande wao basi tutakuja kuona, lakini na imani mimi kama shabiki wa Yanga Afrika nikiangalia timu ya Makolo sio nafasi ambayo anapata. Hapa ni timu ambayo ina alama 2. Wale mchezaji wao mchezo ambao kufuma matokeo ndio huo mchezo wa kesho. Ndio nakwambia hivyo.
Bye bye.
Asante, nakwambia. Hiyo mimi nakwambia bye bye. Mimi sina imani tena sisi Simba wanafunzi tunatolewa. Mimi sijaona hiyo. Hata kama kweli mpira unaenda kisio kwenye maji.
Shukrani sana.
Asante sana.